Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Naomba nifungulie.
Kuna shida gani mume wangu?
Lindoni tumeingiliwa na majambazi. Wana silaha nzito sana.
Oh, yeah. Sielewi nishike wapi na papasa sioni, kila nipitapo majaribu sielewi mi nifanyeje. Oh, zile ngongongo zimewachosha ndugu hawataki kuniona baba, kama kuroga nimeroga majibu sioni, nauliza nifanye nini? Kwani shetani ni nani? Kama kuroga nimeroga majibu sioni, hata mkioko nyumbani yake majibu sielewi, kwa nini kisa salali ananizarili, nimerogwa. Oh, yeah. Sielewi nishike wapi na papasa sioni, kila nipitapo majaribu sielewi mi nifanyeje. Oh, zile ngongongo zimewachosha ndugu hawataki kuniona baba, kama kuroga nimeroga majibu sio,
Ah, bora kaka hata nilivyokuona. Maana huu mguu nilikuwa nimetoka huko dukani kwako na sijakukuta.
Kuna shida mdogo wangu?
Nilikuwa na shida, nataka tuongee.
Ushaanza na wewe, yaani kila siku shida ni ukitindinganya mambo huko kwa kaka. Umemfanya hivi nani Fatuma kwa kaka.
hata mkioko nyumbani
Shida gani?
Hapa nilikuwa nataka tumzungumzie shemeji yako.
Ameshakupiga.
kisa salali
Nilimwambia kumuoa mdogo wangu mumeoa kwa sherehe, kumpiga sitaki, sio ngoma. Amekupiga wapi?
Hapana, hajanipiga kaka. Sema nini? Kama unavyotujua si hali yetu ya kiuchumi pale nyumbani sio nzuri kidogo.
Ah, unyoshe maelezo sasa.
Sasa imefika kipindi mpaka kupata chakula yani inakuwa kazi. Nikawaza kwamba kakaangu pale dukani wewe hapana mtu. Labda kama unaweza kutusaidia umweke shemeji yako at least tupate ka 2000 ka 1000.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Mume wako wewe anafanya kazi gani?
Ajishughulisha na kazi ya ulinzi.
Ah, kolokoloni. Ah, kule mshahara alikuwa shilingi ngapi?
Kule kwa nalipo 100,000.
Kwa mwezi 100,000.
kushoto radi zama
Ba. Tume. Sasa cha kufanya
mke nyumbani na mwaga naenda kazini,
dukani pale sasa hivi kuna kijana nilimpata. Sasa sijui atakuja au aje, sawa?
yangu niliuliza nalinda mali za
Lakini hivi unavyoniona hivi nimetokea wapi huko, nimepigwa simu toka Mtwara, maana sasa hivi najua msimu ushafika tayari wa korosho, sawa?
langu ni makaburi,
Kwa hiyo mawili. Naweza nikaagiza korosho akaja akawa nauza.
nauliza
Sawa, lakini mshahara wake mimi nitampa 200,000 kwa mwisho wa mwezi.
Nitashukuru kaka.
Na posho zipo kama vile si 2,000 si nini, lakini inategemeana, mfano vile una ugumu ukubwa wa kasi kwa siku nampa posho, lakini mshahara mwisho wa mwezi shilingi ngapi?
Nitashukuru.
200,000.
Sawa kaka.
Haina shida.
Nimekuelewa.
Sawa.
Sawa.
Shemeji, kazi ya kolokoloni sio nzuri.
nimejaribu kuroga majibu sioni,
Yeye kusikia mtu asongee mchinja asongea pale. Wakamchinja bedu, wakamweka huku mwili, huku kiwiliwili.
au mizimu ya babu bibi inanitesa,
Sawa, sasa kazi ya kolokoloni sio mzuri bwana.
Sawa kakaangu, nimekuelewa.
Eh.
nimefanikiwa nataka jibu na mie,
Sasa
nimelogwa, nimelogwa,
alafu kesho tarekebisha. Mwambie kesho aje.
nimelogwa, nimelogwa,
Hapo na wewe siku hizi mtoni huko mkorogo. Au shemeji nani?
nimelogwa, nimelogwa.
Haya. Mwambie aje kesho. Haya. Wewe.
Mm. Oh, yeah. Sielewi nishike wapi na papasa sioni, kila nipitapo majaribu sielewi mi nifanyeje. Oh, zile ngongongo zimewachosha ndugu hawataki kuniona baba, kama kuroga nimeroga, majibu sioni. Nauliza nifanye nini? Kwani shetani ni nani? Kama kuroga nimeroga, majibu sioni. Hata mkioko nyumbani yake majibu sielewi, kwa nini kisa salali ananizarili.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Naomba nifungulie.
Nimerogwa, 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 nimerogwa.
Kuna shida gani mwanangu?
Lindoni tumeingiliwa na majambazi.
Sielewi napoelekea,
Wana silaha nzito sana.
mbele kimbunga, kushoto radi, kulia nazama mazima.
Pole.
Mke nyumbani namwaga nenda kazini,
Hivi hujazurika? Hawajakuumiza?
Mimi sijazurika.
kazi yangu ni ulinzi, nalinda mali za watu, kazini kwangu ni makaburi.
Lakini sijui wenzangu kitu gani kitakuwa kimewapata, kwa sababu wale majambazi walikuwa na silaha nzito sana.
Nauliza nifanye nini?
SMG. Wengine walikuwa na mabomu.
Tani ni nani? Kama kuroga nimeroga,
Du?
Walikuwa na silaha nzito sana.
Pole sana mume wangu. Nashukuru kama hujaumia. Lala basi, maana asubuhi kuna jambo muhimu sana nataka nikwambie.
kila nachofanya kwa nini sipati jibu?
Aya, sawa.
Nimejaribu kuroga
Lala.
Aya, tulale.
majibu sioni, au mizimu ya babu na bibi nanitesa.
Tulale.
Mliofanikiwa nataka jibu na mie. Nimelogwa, nimelogwa.
Umewahi leo sana kuamka, ni umewahi kuamka balaa.
Kawaida tu. Naona nawe ndo unajiandaa hivyo.
Najiandaa, kuna sehemu nitakiwa nifike.
Alafu nimekumbuka ile issue tuliongea jana. Nimeenda kuongea na yule mtu. Amekubali na amesema ikiwezekana kesho kaanze kazi.
Siwezi nikafanya kazi yoyote ile. Yaani siwezi nikafanya kazi nyingine tofauti na kazi ya ulinzi.
Lakini mume wangu, wewe hiyo kazi ya ulinzi si unaona jinsi ilivyo ngumu. Mara uende ulale kwa huko, mara uende urudi usiku. Mara unusulike na vifo. Si bora ufanye hii kazi ambayo utafanya mchana na jioni utarudi mume wangu.
Kwani mimi sio nimeshakwambia kwamba siwezi nikafanya kazi yoyote ile zaidi ya kazi ya ulinzi? Mbona tunashindwa kuelewana?
Lakini mume wangu hiyo kazi haina hata faida. Mimi kwa kweli sioni hata faida yake.
Nimekwambia siwezi nikafanya kazi yoyote ile tofauti na kazi ya ulinzi. Mbona tunashindwa kuelewana wewe mwanamke? Kwani hapa nyumbani wewe uli? Kula si unakula wewe mwanamke. Sasa nini shida? Sifanyi kazi yoyote tofauti na kazi ya ulinzi. Nimemaliza.
Mm. Oh, yeah. Sielewi nishike wapi, napapasa sioni, kila nipitapo majaribu sielewi mi Fanyeje? Oh, zile ngongongo zimewachosha, ndugu hawataki kuniona baba. Kama kuroga nimeroga, majibu sioni. Nauliza nifanye nini? Kwani shetani ni nani? Kama kuroga nimeroga, majibu
Umenikosea sana, umenikosea sana. Dawa nilizokupa nimesafiri umbali mrefu sana kuzipata, hazijatoka Tanzania hii hizo dawa nilizokupa. Nimetumia gharama kubwa hata nusu ya maisha yangu. Leo hii unakuja unaharibu masharti kijinga. Unafikiri dawa nilikuwa nacheza? Sasa kwa ulichokifanya sijui nifanyeje. So ningokubali kuvile. Niletele mbuzi babili. Mbuzi, niletele mbuzi, lete mbuzi. Ili mkwara uombe ntchito, ili mkwara uombe ntchito, ili dawa ifanye kazi tena, inatakiwa ulete mbuzi. Mbuzi, mbuzi mwenye rangi mbili.
Mganga, kuku wenyewe tu ambao waga unaniagiza, waga nafanya kuiba. Nitaipata vipi hiyo mbuzi na hali ya kuwa mtaa mzima unanidai?
Hilo halinihusu. Kama vipi tiba ishie hapa. Ningaleka kuendelea pabomba mndele tena. Kama vipi tiba ishie hapa.
Mganga, nilikotoka ni mbali sana, siwezi kukata tamaa kwa hili. Naomba nipatie muda, mimi nitajitahidi, nitafanya hivyo.
Nakupa siku tatu. Siku tatu. Siku tatu zinatosha. Wewe umeleta mbuzi. Siku tatu wewe umeleta mbuzi. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda.
Oh, yeah. Sielewi nishike wapi na papasa sioni, kila nipitapo majaribu sielewi mi nifanyeje. Oh, zile ngongongo zimewachosha, ndugu hawataki kuniona baba. Kama kuroga nimeroga, majibu sioni. Nipo kizani, sielewi napoelekea. Mbele kimbunga, kushoto radi, kulia nazama mazima. Mke nyumbani na mwaga naenda kazini.
Ni mrefu sana kuzipata.
Kazi yangu ni ya ulinzi, nalinda mali za watu.
Hazijatoka Tanzania hii hizo dawa nilizokupa. Nimetumia gharama kubwa hata nusu ya maisha yangu.
Kazini kwangu ni makaburini. Nauliza nifanye nini? Kwani shetani ni nani?
Leo hii unakuja unaharibu masharti kijinga.
Kama kuroga nimeroga, majibu sioni. Nimerogwa kila nachofanya, kwa nini sipati jibu?
Mbuzi, mbuzi mwenye rangi mbili.
Nimerogwa, nimejaribu kuroga, majibu sioni. Nimerogwa, au mizimu ya babu na bibi inanitesa. Mliofanikiwa nataka jibu na mie. Nimerogwa, nimelogwa, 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 nimelogwa. Oh, yeah. Sielewi nishike wapi na papasa sioni, kila nipitapo majaribu sielewi mi nifanyeje. Oh, zile ngongongo zimewachosha, ndugu hawataki kuniona baba. Kama kuroga nimeroga, majibu sioni. Nauliza nifanye nini? Kwani shetani ni nani? Kama kuroga nimeroga, majibu sioni. Hata mkioko nyumbani yake majibu sielewi, kwa nini kisa salali ananizarili. Nimerogwa,